Hallelujah.
Haleluya.
Let us pray.
Na tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus, we glorify your name, O Lord, and we honor you.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako na tunakuheshimu.
We thank you for this beautiful day.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii nzuri.
We are in your presence, O Lord,
Tuko katika uwepo wako Bwana, tayari kupokea kutoka kwako,
ready to receive from you, ready to learn from you, O Lord,
tayari kusikia kutoka kwako, kusikia sauti yako, kuzungumza na sisi Bwana, kupitia mimi na mkalimani wangu.
and to hear your voice speaking to us, O Lord, through me and my interpreter. Ask the Holy Spirit
Namuomba Roho Mtakatifu akatufundishe neno lako.
to teach us your word, O Lord. In the name of Jesus I pray.
Ni katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Amen. Somo: kudumu katika neno.
Rooted in the Word. Rooted in the Word of God.
Kudumu katika neno la Mungu.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita
the title was
kichwa cha somo kilikuwa Biblia
The Bible, God's Voice to Us.
na Biblia sauti ya Mungu kwetu.
Last Sunday, the title was
Jumapili iliyopita kichwa cha somo kilikuwa Biblia
The Bible, God's Voice to Us.
sauti ya Mungu kwetu sisi.
Hallelujah. So the Bible is the voice of God
Haleluya. Kwa hiyo Biblia ni sauti ya Mungu kwa wanadamu, kwa watu wote.
to humanity, to all people. Hallelujah. And rooted in the Word,
Haleluya. Na kudumu katika neno inamaanisha, ina maana uko kwenye kina kirefu katika neno la Mungu.
it means deeply grounded. Yes, in the Word of God, it means you are studying the Scripture.
Ina maana unasoma neno, unalisoma neno, haleluya,
You are studying your Bible. Hallelujah. And you live according to the Scripture.
na unaishi sawasawa na hilo na maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
And we read 2 Timothy
Na tukasoma Timotheo wa pili sura ya 3
chapter 3, verse 16.
mstari ule wa 16.
Paul was talking about Scripture.
Paulo alikuwa anazungumzia kuhusiana na maandiko.
2 Timothy chapter 3,
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16
verse 16. Paul was talking about all Scripture
Paulo anasema kwamba kila andiko
is God breathed
lenye pumzi ya Mungu
and is useful for teaching,
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu,
rebuking, correcting, and training in righteousness.
makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki.
Hallelujah. So we went through all this, the part of this verse,
Haleluya. Kwa hiyo tukapitia mstari huu wote
that all Scripture
ya kwamba maandiko yote
in the Old Testament,
katika Agano la Kale, katika Agano Jipya
in the New Testament, are the inspiration from God. Inspiration from God.
ni uvuvio kutoka kwa Mungu.
It's the breath of God.
Ni pumzi ya Mungu.
Hallelujah. And this word of God,
Haleluya. Na hili neno la Mungu
they are useful. They are good for teaching.
yanafaa kufundisha,
Teaching us sound doctrine.
kutufundisha fundisho sahihi kwa ajili ya kukemea, inamaanisha kwa ajili ya kuturekebisha
For rebuking. It means for correcting us against sin or error, or mistake we are doing.
dhidi ya makosa au dhambi au makosa tunayofanya.
Teaching and training.
Kufundisha na kufunza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible, in the Greek word,
Kwa hiyo Biblia ni neno la Kiyunani,
derived from Greek word,
limetoka kwenye neno la Kiyunani.
means the word Biblia.
Kwa Kiyunani inaitwa Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Biblia is a collection of books.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Even the Swahili, they are using the same word.
Hata Kiswahili tunatumia neno hilo hilo.
But Biblia is a Greek word.
Lakini Biblia ni neno ambalo limetokana na lina asili ya lugha ya Kiyunani.
Yes. And it's a collection of books.
Na maana yake ni mkusanyiko wa vitabu.
Today we have 66 books in the Bible.
Na tuna vitabu 66 katika Biblia.
39 is in Old Testament
39 vinatoka katika Agano la Kale
and 27 in New Testament.
na 27 vinatoka katika Agano Jipya.
But the Bible we have today
Lakini Biblia tuliyo nayo leo
passed a lot of challenges.
imepitia changamoto mbalimbali,
Translation from Hebrew
kutafsiriwa kutoka kwenye Kiebrania kwenda kwenye Kiyunani kwenda kwenye
to Greek to English Even in this world today, in many languages.
Na hata katika lugha mbalimbali ambazo ziko duniani leo.
People died while in translating the Bible.
Watu walikufa wakati wakitafsiri Biblia.
Some of people were burned because of translating the Bible.
Kuna watu walichomwa moto kwa sababu walikuwa wanatafsiri Biblia,
Some of the religious leader and the government leader,
na wengine walikuwa ni wa viongozi wa kiserikali na wa kidini,
they were against the translation of the Bible.
walikuwa wako kinyume na Biblia kutafsiriwa.
So what they did, if you are translating the Bible,
Kwa hiyo walichokifanya, kama wewe unaitafsiri Biblia, wanashughulika na wewe, ama wanakuweka gerezani au wanakuua.
they deal with you. They either put you in prison or they kill you. And some of the religious leaders
Na baadhi ya viongozi wa kidini
said that the Bible is only for leaders,
walisema Biblia ni kwa ajili ya viongozi tu, kwa ajili ya maaskofu na wachungaji pekee,
for pastors and bishops only. Nobody else is supposed to read the Bible or to have it.
na hakuna mtu mwingine yote ambaye angepaswa kusoma Biblia au kuimiliki.
So it was forbidden for anybody to have the Bible.
Kwa hiyo ilikuwa hairuhusiwi kwa mtu kumiliki Biblia, lakini leo tunayo.
But today we have it. Hallelujah. We thank God for that.
Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
So the Bible is God's covenant with man.
Kwa hiyo Biblia ni agano lake yeye na mwanadamu, agano la Mungu na mwanadamu.
Someone said,
Kuna mtu akasema
Bible will keep you from sin,
Biblia itakuweka mbali na dhambi,
or sin will keep you from the Bible.
ama dhambi itakuweka mbali na Biblia.
Are we together?
Tuko pamoja hapo?
Bible will keep you from sin,
Biblia itakuweka mbali na dhambi,
or sin will keep you from Bible.
au dhambi itakuweka mbali na Biblia.
That was true then. That was true.
Na hiyo ilikuwa ni kweli, na ni kweli leo pia.
It isn't true today. Hallelujah. If your Bible is far from you,
Haleluya! Kama Biblia yako iko mbali na wewe, hauitumii, hauisomi,
you are not using it, you are not reading it, you are not applying what is in the Bible,
haukitendei kazi kile ambacho kipo kwenye Biblia,
it means your life
inamaanisha maisha yako hayatakuwa mazuri, hayatakuwa yanampendeza Mungu.
will not be good, will not be pleasing to God. Hallelujah. And another one said,
Haleluya! Na mwingine akasema
dust Bibles
Biblia zenye vumbi
always lead to dead lives.
hupelekea maisha ambayo ni machafu.
Dead lives. Hallelujah. It means if your Bible is dust,
Haleluya! Ina maana kama Biblia yako imejaa vumbi, ina maana hauitumii, hauisomi.
it means you are not using it. You are not reading it. Hallelujah.
Haleluya!
If your Bible is dusty, most likely your life
Kama Biblia yako ina vumbi, mara nyingi maisha yako pia ni machafu pia.
is dirty. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, church. So today's title,
Na kichwa cha somo cha leo,
God's Word is supreme, supreme worthy and is sweetest.
neno la Mungu. Neno la Mungu ni kuu kuliko yote na lenye thamani na tamu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Supreme worthy and is sweetest.
Neno la Mungu ni kuu kuliko
Yeah. Of high value
Aha, neno la Mungu ni lenye thamani kuliko vyote na ni tamu sana.
and is sweetest. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So let us read from the book of Psalm 19.
Haleluya. Tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 19.
I'll be reading from the New Living Translation.
Atasoma kutoka kwenye tafsiri ya NIV.
New Living Translation,
Tafsiri ya NIV.
verse 1 up to 14.
Zaburi sura ya 19 mstari ule wa kwanza hadi wa 14.
My Bible says,
Biblia yangu inasema,
the heaven tell of the glory of God. The skies display his marvelous craftsmanship.
mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Day after day they continue to speak. Night after night they make him known.
Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa.
They speak without a sound or a word. Their voice is silent in the skies.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani.
Yet their message has gone out to all the earth, and their words to all the world.
Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema.
It bursts forth like a radiant bridegroom after his wedding.
Kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, lafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake.
Verse 6. The sun rises at one end of the heaven and follows its course to the other end. Nothing can hide from its heat.
Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hari yake hakuna kitu kilichositirika.
The law of the Lord is perfect, reviving the soul. The decree of the Lord are trustworthy, making wise the simple.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
The commandment of the Lord are right, bringing joy to the heart. The commandment of the Lord are clear, giving insight to life.
Maagizo ya Bwana ni ya adili, huufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru.
Reverence for the Lord is pure, lasting forever. The law of the Lord are true, each one is fair.
Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa.
Verse 10, they are more desirable than gold, even the finest gold. They are sweeter than honey, even honey dripping from the comb.
Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali.
They are warning to those who hear them. There is a great reward for those who obey them.
Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi.
How can I know all the sins lurking in my heart? Cleanse me from these hidden faults.
Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri.
Verse 14. May the word of my mouth and the thoughts of my heart be pleasing to you, O Lord, my rock and my redeemer.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
So we have seen all these verses,
Kwa hiyo tumeona mistari yote hii,
but we'll stick on verse 10.
lakini sisi tutaangalia zaidi mstari wa 10,
The one talking about the word of God is worthy than gold,
la thamani kuliko dhahabu,
and the word of God is sweeter than honey.
na neno la Mungu ni tamu kuliko asali.
In this chapter, written by David, King David,
Katika sura hii imeandikwa na Mfalme Daudi.
he was meditating the God's creation.
Alikuwa akitafakari uumbaji wa Mungu.
Hallelujah. He's also meditating his own life in relation to, he's meditating his own sin in relation to the word of God.
Haleluya. Lakini pia alikuwa akitafakari kuhusiana na dhambi.
Yeah, he was meditating his life.
Alikuwa akitafakari maisha yake,
He is also meditating about salvation of God.
lakini pia akitafakari kuhusu wokovu wa Mungu.
Hallelujah. So from verse 1 to 6,
Haleluya. Kwa hiyo mstari ule wa kwanza mpaka wa 6,
the glory of God revealed in creation.
utukufu wa Mungu unadhihirika kupitia uumbaji.
Hallelujah. Because he's talking about creation.
Haleluya. Kwa sababu anazungumzia kuhusu uumbaji.
And verse 7 to 11,
Na mstari wa 7 hadi wa 11
he's talking about holiness and sinfulness.
inazungumzia kuhusiana na utakatifu na dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
So that God's law guideline
Ya kwamba sheria ya Mungu ni mwanga kwa njia yako.
are light to our path. Hallelujah. And in verse 7 to 14,
Haleluya. Na mstari wa 7 mpaka 14
it's talking about the perfection of the Lord, of the God's law.
inazungumzia juu ya ukamilifu wa sheria ya Mungu.
Hallelujah. So God's word is compared to gold and honey.
Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linalinganishwa na dhahabu na asali.
You know gold.
Unaifahamu dhahabu?
Hallelujah. I know that many of you know gold.
Haleluya. Najua wengi wenu mnafahamu dhahabu.
Even if you are not coming from Geita, or you are not coming from Mwanza, you are not coming from Tabora, Shinyanga, but I know that many of you know gold.
Hata kama hautokei Geita, Shinyanga, Tabora, lakini najua mnafahamu dhahabu.
You have seen it in the television.
Mmeiona kwenye televisheni.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I know that many of you know honey.
Haleluya. Ninajua kwamba wengi wenu mnafahamu
How sweet it is.
Jinsi ilivyo tamu,
How gold is expensive.
jinsi ambavyo dhahabu ni gharama.
Hallelujah. So King David
Haleluya. Kwa hiyo Mfalme Daudi
was trying to compare
alikuwa anajaribu kulinganisha
gold
dhahabu na neno la Mungu,
and the word of God. Honey
asali na neno la Mungu, na anatuambia neno la Mungu liko juu, juu ya dhahabu,
and the word of God. And he's telling us the word of God is above. Above gold, above honey.
juu ya asali.
Hallelujah.
Haleluya.
And gold was a sign of wealth,
Na dhahabu ilikuwa ni kiashiria cha utajiri,
power, and security.
usalama na mamlaka au haleluya.
Hallelujah. Kings were fighting for it
Wafalme walikuwa wanaigombania hiyo
to make sure that they have plenty of it.
ili kuhakikisha kwamba wanayo ya kutosha,
Because once you have a lot of it,
kwa sababu ukiwa na dhahabu nyingi ina maana wewe ni una nguvu,
it means you are powerful. It means you have security.
ina maana unao usalama.
Today it's like your bank account is big.
Kwa sasa hivi ni kama akaunti yako ya benki iko vizuri, lakini hata leo bado watu wanatumia dhahabu.
But even today, people are using gold. Hallelujah.
Haleluya.
So fine gold,
Kwa hiyo
the gold
dhahabu ilikuwa ni kitu cha thamani sana,
was very valuable. Valuable material in ancient times.
ilikuwa ni kitu cha thamani sana katika zama za zamani, enzi hizo.
Those days. Hallelujah.
Haleluya.
Very expensive.
Ina gharama sana, ambayo ilikuwa inatamaniwa sana, yenye thamani,
Highly desirable. Precious. And people were fighting to have gold.
na watu walikuwa wanapigana ili kuwa na dhahabu.
Nations were fighting over it.
Mataifa walikuwa wanapigana kwa ajili ya dhahabu.
So David is emphasizing that spiritual wisdom surpasses all material wealth.
Na Mfalme Daudi anasisitiza kwamba hekima ya kiroho inazidi kila kitu.
Hallelujah. The spiritual wisdom
Haleluya. Hekima ya kiroho
surpasses all material possession.
inazidi vitu vyote ambavyo tunaweza kumiliki vya thamani.
The superiority of God's word
Ukuu wa neno la Mungu
is over all material things.
uko juu ya kila kitu, au utajiri wa kushikika
All material wealth cannot be compared with the word of God.
hauwezi kulinganishwa na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And last time I said that
Haleluya. Na wakati uliopita nilisema
I'll be using this word interchangeably.
nitakuwa nikitumia maneno haya kwa kubadilishana maandiko, neno la Mungu au Biblia ni sawa.
Scripture, Word of God, or Bible. They are the same. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So scripture hold greater value
Kwa hiyo maandiko yana thamani ya juu
than all earthly treasure.
zaidi ya vitu vyote au hazina zote.
Hallelujah. So they are above it.
Haleluya. Kwa hiyo maandiko yako juu ya hivyo vitu.
So when you are reading the Word of God, just put it in that position.
Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tuliweke katika nafasi hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So David was using a gold
Kwa hiyo Mfalme Daudi alikuwa anatumia dhahabu kama kipimo cha kitu fulani
as a measure of something with high value
kwa thamani ya juu katika zama zile.
in that time. But even today, gold is expensive.
Lakini hata leo bado dhahabu ni gharama,
And you can mention other minerals
na unaweza ukataja madini mengine ambayo yana gharama, hata mafuta ni gharama, pengine hata kuna vitu vingine ni gharama.
which are expensive. Even oil is expensive. Maybe other things are expensive. But David is telling us, all earthly treasure,
Lakini Daudi anatuambia hazina zote za duniani, utajiri wote wa duniani hapa, neno la Mungu liko juu ya hivyo vyote.
all wealth in this world, the word of God is above it. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So when you are fighting
Haleluya. Kwa hiyo unapopigana
to get wealth, to get rich, know that the word of God is above it.
kupata utajiri, kuwa tajiri, jua kwamba neno la Mungu liko juu ya hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Now let us go to the honey.
Sasa tuende kuangalia asali.
The honey is an internal delight, something that brings refreshment.
Asali ni kitu ambacho kinaleta kufurahia.
The gold is something which is outside,
Dhahabu ni kitu ambacho kiko nje,
but the honey, you feel it when you use it.
lakini asali unaisikilizia ukiwa umeshaitumia.
Hallelujah. The gold, you feel good owning it when you see it.
Haleluya.
Dhahabu inakufanya ujisikie vizuri unapoiona hivi kwa macho,
But the honey, you can know it when you take it.
lakini asali utaifurahia na utaijua utakapoila.
It conveys deep satisfaction.
Inaleta utoshelevu.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the Bible, and David is comparing it,
Na katika Biblia na Daudi anailinganisha
that is something which is sweeter.
ya kwamba neno ni tamu zaidi, asali ni tamu na inatosheleza ukiila.
The honey is sweet. It is satisfying when you take it. Hallelujah.
Haleluya.
But the word of God is above that.
Lakini neno la Mungu ni zaidi ya hiyo asali.
The word of God is above it.
Lakini neno la Mungu liko juu ya hiyo asali.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Exodus 3:8,
Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 8,
honey represented divine blessing from God.
asali ilikuwa ikiwakilisha baraka ya kimungu kutoka kwa Mungu.
God was telling Israel that
Mungu alikuwa anawaambia Israeli kwamba mtamiliki ardhi
you will own a land full of milk and honey.
ambayo imejaa maziwa na asali.
That is a symbolic, or it's just a picture.
Hiyo ni lugha ya picha.
Hallelujah. That will get a plenty of things in that land.
Haleluya. Ya kwamba mtapata vitu vingi sana katika nchi hiyo.
So honey was representing divine blessing from God.
Kwa hiyo asali iliwakilisha baraka ya kimungu kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, in the conclusion, in this part of honey and gold,
Tunapohitimisha katika eneo hili la asali na dhahabu,
true riches is found in God's word.
utajiri wa kweli unapatikana katika neno la Mungu.
True satisfaction is found in the word of God.
Utoshelevu wa kweli unapatikana katika neno la Mungu.
When you read the word of God,
Unaposoma neno la Mungu
it's more than honey.
ni zaidi ya asali.
Those days, even today, people are using honey
Enzi hizo na hata leo watu wanatumia asali
as a medicine to heal some sickness,
kama dawa kuponya baadhi ya magonjwa, iwe ni magonjwa ya ndani ya mwili au nje ya mwili wako kwenye ngozi.
whether internal or outside in your skin. People are using it those days,
Watu wanaitumia, walikuwa wanatumia katika siku zile,
and even today people are using honey.
na hata leo watu wanatumia asali.
Hallelujah. But God's word is more powerful than that, because it can restore the broken heart.
Haleluya. Lakini neno la Mungu lina nguvu zaidi ya hiyo, kwa sababu inaweza kurejesha moyo uliovunjika, linaweza kuponya kila aina ya magonjwa, inaweza kukurejesha tena nguvu.
It can heal all kind of disease. It can rejuvenate you. If you feel down, you read the word of God, it will uplift you.
Kama unajisikia moyo umeshuka, unasoma neno la Mungu litakuinua.
It's more than honey.
Ni zaidi ya asali.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from this book of Psalm 119
Tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 119.
and the verse 103. The David is talking about the honey again. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth.
Zaburi ya 119 mstari wa 103, mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu.
Hallelujah. That is Psalm 119, verse 103.
Haleluya. Hiyo ni Zaburi ya 119 mstari wa 103.
Also, Jeremiah is talking about the same in Jeremiah 15:16.
Pia Yeremia anazungumzia kuhusu hilo katika Yeremia 15 mstari wa 16.
Jeremiah 15:16 says,
Yeremia sura ya 15 mstari wa 16 inasema,
when your words came, I ate them. They were my joy and my heart's delight, for I bear your name, O Lord God Almighty.
maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana Mungu wa majeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you take honey,
Kwa hiyo unapoichukua asali
it nourishes your body.
inaupa mwili wako afya.
Hallelujah. It even heals some wounds
Haleluya. Pia inaweza kuponya baadhi ya magonjwa, baadhi au changamoto fulani kwenye mwili wako.
or some challenges in your body. So the word of God also
Na neno la Mungu pia
has the power to heal your body.
lina nguvu ya kuponya mwili wako.
It has the power to restore things.
Lina nguvu ya kurejesha vitu.
The word of God is sweeter
Neno la Mungu ni tamu zaidi.
than honey.
Fanyia kazi.
Are you ready to take it daily?
Je, uko tayari kulitumia kila siku?
If you want your body to be nourished,
Kama unataka mwili wako uwe na afya,
do you know that the gold is not like the word of God?
je, unajua kwamba
Gold is not like the word of God.
Kwamba dhahabu sio neno la Mungu.
Hallelujah. The word of God is more valuable.
Neno la Mungu lina thamani zaidi.
When you have the word of God,
Unapokuwa na neno la Mungu,
you have something very important in your life.
una kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako.
Don't take it lightly.
Usikichukulie kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't take it lightly.
Usikichukulie bila uzito neno la Mungu.
The word of God. So let us go to the part 2.
Na twende sehemu ya pili.
God's word,
Neno la Mungu,
what will it bring to your life?
nini neno la Mungu litaleta kwenye maisha yako?
What will it bring to your life?
Neno la Mungu litaleta nini kwenye maisha yako?
You read it, you study it,
Lisome, unalisoma ili kuelewa, unalitafakari,
and you meditate it, and this is what will bring to your life.
na hiki ndicho ambacho kitaleta kwenye maisha yako.
Number one, the word of God will bring strength, will strengthen your faith.
Kitu cha kwanza, neno la Mungu litaimarisha imani yako.
Will strengthen your faith.
Litaimarisha imani yako.
Romans chapter 10 verse 17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Romans chapter 10 verse 17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
The Bible says,
Biblia inasema,
consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ.
basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
So faith is like a muscle.
Kwa hiyo imani ni kama msuli.
It grows when exercised.
Unakuwa kadri ambavyo unafanyiwa mazoezi.
Hallelujah. So your faith is like a muscle.
Haleluya. Kwa hiyo imani yako ni kama msuli.
For an athlete,
Kwa wale watu wa mazoezi,
athlete who is running maybe, or a footballer,
watu wa mazoezi au wa michezo, kwa mfano watu wanaocheza mpira, wanaokimbia riadha,
you cannot just go to the pitch if you are not exercising.
hauwezi tu kwenda uwanjani kama hufanyi mazoezi.
It will not be possible for you to play.
Haitawezekana kwa wewe kucheza.
Hallelujah. It will not be possible for you to play.
Haleluya. Haitawezekana kwa wewe kucheza.
You have to exercise your muscles.
Lazima ufanyie mazoezi misuli yako.
You have to go through some exercises.
Lazima upitie mazoezi.
It will depend on the type of sport you are doing.
Inategemea na aina ya mchezo ambao unafanya.
The same to the Word of God.
Vivyo hivyo pia kwenye neno la Mungu.
If you want to make your faith strong,
Kama unataka kufanya imani yako iwe thabiti, lazima usome neno la Mungu.
you have to read the Word of God. So read the Word of God.
Kwa hiyo soma neno la Mungu,
You hear the God's promise.
utasikia ahadi za Mungu.
You hear about promise of God.
Utasikia ahadi ya Mungu kama ukisoma neno lake.
If you read the Word of God. If you are not reading, you know nothing.
Kama hausomi, hautajua chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith is like a muscle.
Imani ni kama msuli.
You have to do it daily.
Lazima ufanyie mazoezi kila siku na sio Jumapili tu.
Don't wait only on Sunday. Hallelujah.
Haleluya.
When David was facing Goliath,
Wakati Daudi anakabiliana na Goliati,
he trusted on God's promise.
aliweka imani yake katika ahadi za Mungu.
He knew some scripture.
Alitumia baadhi ya maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
David was aware
Daudi alikuwa anafahamu kuhusiana na baadhi ya maandiko.
of some scriptures. So he went to the battlefield
Kwa hiyo akaenda katika uwanja wa vita
knowing that he's going to win that battle.
akijua kwamba anakwenda kushinda ile vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he was aware of the God's promise.
Kwa sababu alifahamu juu ya ahadi za Mungu.
Also, he had faith that God's promise in Israel will be fulfilled.
Pia alikuwa na imani ya kwamba ahadi ya Mungu juu ya Israeli ingeenda kutimizwa,
That the Philistines,
ya kwamba wale Wafilisti
they will not go, they will not wipe out all the Israelites.
hawatalifuta jeshi la Waisraeli wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God will fight for them.
Kwa sababu Mungu atawapigania.
That was God's promise.
Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu, na hiyo iko katika Biblia.
That is found in the Bible. So when you read the Bible, your faith will be strengthened,
Kwa hiyo ukisoma Biblia, imani yako itaimarishwa, utakuwa mwenye nguvu.
will be strong. Hallelujah. And the point number 2, the Word of God will provide wisdom for daily life.
Haleluya. Na pointi ya pili, neno la Mungu litakupa hekima ya maisha ya kila siku.
The Word of God will provide wisdom for daily life.
Neno la Mungu litakupa hekima kwa ajili ya maisha ya kila siku.
The Word gives direction.
Neno kukupa mwongozo.
The Word of God will give you direction.
Neno la Mungu litakupa mwongozo au maelekezo.
The Word of God will enable you to make a wise decision.
Utaweza kufanya maamuzi yenye hekima.
Some verses in the Psalm 109,
Katika ile Zaburi ya
119, verse 105.
119 mstari ule wa 103 na 5,
It's talk about the lamp to our feet
inazungumzia juu ya neno la Mungu kuwa nuru ya miguu yetu,
and the light on our path.
kuwa taa ya miguu yetu na nuru katika njia zetu.
Light on our path.
Nuru katika njia.
Hallelujah. When you walk in darkness,
Haleluya. Ukitembea katika kiza, kama hauna mwanga, lazima utajikwaa.
if you don't have light, you will stumble. And when you stumble, you can even break your leg, or something bad will happen to your body.
Na utakapojikwaa unaweza ukavunjika mguu au kitu kibaya kikatokea kwenye mwili wako, au utakipiga kitu.
Or you will hit something. If you are in the room, you will hit table, chairs.
Kama uko chumbani, utaigonga meza, kiti.
Hallelujah. But the word of God is a compass to our life.
Haleluya. Lakini neno la Mungu ni dira ya maisha yetu, inakupa maelekezo.
It will give you a direction. Hallelujah. And without guidance
Haleluya. Lakini pasipo mwongozo juu kutoka kwa neno la Mungu
of God's word, you find yourself making a lot of mistakes.
utajikuta ukifanya makosa mengi.
Hallelujah. You find yourself making a lot of mistakes.
Haleluya. Utajikuta unafanya makosa mengi.
But if you apply the word of God,
Lakini ukilitumia neno la Mungu
you will reduce. It will be light to your path.
utapunguza, itakuwa mwanga katika njia yako.
Hallelujah. It will be a lamp for your feet.
Haleluya. Itakuwa taa katika miguu yako.
So you have to read the Bible.
Kwa hiyo lazima tusome Biblia.
Also, Bible give wisdom about relationship.
Pia Biblia inatupa hekima juu ya mahusiano mbalimbali.
Bible give wisdom about our finances,
Inatupa hekima kuhusiana na uchumi wetu, jinsi ya kuenenda katika uchumi binafsi.
how to handle it. Hallelujah.
Haleluya.
God's wisdom will direct you in your job, in your business, in many things of life.
Hekima ya Mungu itakuongoza katika kazi yako, katika biashara yako, katika mambo mbalimbali katika maisha.
The Word of God will teach you about morality,
Neno la Mungu litakufundisha kuhusiana na maadili, kuhusiana na uadilifu.
integrity. Hallelujah.
Haleluya.
How to conduct yourself
Jinsi ya kuenenda katika masomo yako, katika biashara yako na popote pale ulipo.
in your studies, in your business, and wherever you are. We remember the story of King Solomon
Tunakumbuka habari ya Mfalme Sulemani
in the First King chapter 3.
kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
It's talking about King Solomon.
Inazungumzia kuhusiana na Mfalme Sulemani.
He asked for wisdom from God,
Aliomba hekima kutoka kwa Mungu
and God granted that wisdom to Solomon.
na Mungu akampa hekima hiyo.
And all of us, we know that what happened.
Na sote tunajua nini kilitokea.
Hallelujah. He became the wisest king.
Haleluya. Akawa mfalme mwenye hekima kuliko wote kuwepo.
The wisest king those days.
Alikuwa mfalme mwenye hekima kuliko wote katika zama zile.
And he became the most prosperous
Na akawa mfalme mtajiri kuliko wote, akiwa na amani.
with peace. So he has peace.
Kwa hiyo alikuwa na amani, alikuwa na utajiri pia au mafanikio.
He has prosperity. Hallelujah.
Haleluya.
Because of God's wisdom.
Kwa sababu ya hekima ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of God's wisdom.
Kwa sababu ya hekima ya Mungu.
If you have the word of God in your life,
Kama unalo neno la Mungu maishani mwako, ina maana una hekima.
it means you have wisdom. Hallelujah. You will not stumble in life.
Haleluya. Hautajikwaa katika maisha.
And number 3,
Na pointi ya tatu,
the word of God will equip us for spiritual battles.
neno la Mungu linatuwezesha kwa ajili, linatupa mbinu kwa ajili ya vita za kiroho.
Hallelujah. The word of God will equip us
Haleluya. Neno la Mungu litatupa mbinu kwa ajili ya vita za kiroho.
for spiritual battles. Psalm 119,
Zaburi sura ya 119 mstari wa 11, neno la Mungu linasema,
verse 11, it says, I have hidden your words in my heart that I may not sin against you.
moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
So temptation is everywhere.
Kwa hiyo majaribu yako kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Temptation is everywhere.
Majaribu yako kila mahali ambayo yanakujaribu sasa ili utende dhambi.
They are tempting you to sin. But if you have the word of God in you,
Lakini kama unalo neno la Mungu ndani yako, baada ya
that temptation will not overtake you.
haya majaribu hayatakuzidi nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We see the example of Jesus
Haleluya. Tunaona mfano wa Bwana Yesu
in Matthew chapter 4, verse 1.
Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 11.
Yeah, from verse 1 up to 11. You may read it at your own time.
Utasoma kwa wakati wako.
We know that the story of Jesus
Tunafahamu habari ya Yesu wakati anajaribiwa na Shetani,
and tempted by Satan, how he quoted the scripture.
jinsi ambavyo alikuwa akiyasema maandiko.
Hallelujah. He quoted the scripture.
Haleluya. Alinukuu maandiko.
Satan was coming with this statement
Shetani alikuwa anakuja na kauli hii,
and quoted this scripture.
na Yesu alikuwa ananukuu andiko hili.
Satan decided to come with use another technique.
Shetani akaja na mbinu nyingine,
Jesus was quoting the scripture.
bado Yesu akatoa andiko lingine.
Satan was not giving up.
Na shetani hakukata tamaa, akaamua kuja na mbinu nyingine, lakini Yesu pia bado akawa ananukuu maandiko.
He decided to come with another technique. Jesus was quoting the scripture. Hallelujah.
Haleluya.
So the word of God
Kwa hiyo neno la Mungu ndani yako litamshinda adui.
in you will defeat the enemy. You will not be able to defeat the enemy.
Hutaweza kumshinda adui.
The temptation will trap you
Yaani lile jaribu litakuweka kwenye mtego
if you don't have the word of God in you.
kama hauna neno la Mungu ndani yako, kama hausomi neno la Mungu.
If you are not studying the word of God, you have to study it.
Lazima ujifunze ili katika vita ya kiroho uweze kumshinda shetani.
So in the spiritual battle, you defeat. Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians chapter 6 verse 17.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 17.
Ephesians chapter 6 verse 17.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 17.
The Bible says, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God.
Neno la Mungu linasema Roho ambao ni neno la Mungu.
Hallelujah. The helmet of salvation.
Haleluya. Chapeo ya wokovu.
The sword of Spirit.
Upanga wa Roho.
We know helmets,
Tunafahamu zile kofia au chapeo, hasa siku hizi nyingi zinatumika na waendesha pikipiki
especially nowadays, mostly used by boda boda or people like engineers in the field,
au watu kama wahandisi wakiwa kazini,
or some people in some working places, they have to put it on.
au katika baadhi ya taaluma au kazi fulani lazima uvae ile, lazima uivae.
They have to wear it. In some areas, you have to put some protective gear.
Katika maeneo mengine lazima uvae vitu kwa ajili ya kukulinda,
Hallelujah. Maybe gloves, maybe overall,
mfano glovu, mfano nguo ya overoli, mabuti.
maybe boot. It will depend on the type of the assignment you are doing.
Inategemea na aina ya kazi unayofanya.
From this part,
Kutoka katika sehemu hii tuliyosoma,
the Bible is taking us to take the helmet of salvation,
Biblia inatuambia tuvae, tuipokee chapeo ya wokovu na upanga wa Roho.
the sword of the Spirit. Hallelujah. The helmet will protect you.
Haleluya. Chapeo itakulinda,
The helmet will protect you when maybe you fall down, take a boda boda or a bicycle.
itakulinda pengine ukidondoka, mfano uko kwenye pikipiki au kwenye baskeli,
The other kind of protective gear, when you wear it,
na nyenzo nyingine za kukulinda unapozivaa zitakulinda ikitokea kuna hatari.
they will protect you in case of danger. If you are wearing a strong boot
Mfano unavaa mabuti ambayo ni imara katika site
in a site, and you step on a nail,
na unakanyaga msumari,
that boot will protect you from harm.
lile buti litakulinda na litakulinda na kutobolewa mfano.
Hallelujah. So the same to the word of God.
Haleluya. Kwa hiyo hivyo hivyo pia katika neno la Mungu.
It's a protective gear.
Neno la Mungu ni nyenzo ya kukulinda, ni zaidi ya nyenzo ya kukulinda kwa ajili ya vita vya kiroho,
It's more than protective gear for spiritual battles, so that you not fall in sin.
ili usianguke katika dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
And point number 4, the word of God will bring comfort in trials.
Na pointi ya 4, neno la Mungu litakupa faraja katika majaribu.
Bring comfort in trials.
Neno la Mungu litakufariji katika majaribu.
We know in life, in this life, there is full of struggles,
Tunajua katika maisha ya kwamba maisha yamejaa changamoto za hapa na pale, imejaa kupoteza, magonjwa na kuumia, lakini Biblia
full of loss, sickness, and disappointment. But the Bible reassures of God's presence.
inatuhakikishia juu ya uwepo wa Mungu.
The Bible reassures of God's love.
Biblia linatuhakikishia juu ya upendo wa Mungu.
The Bible reassures of God's promises.
Biblia linatuhakikishia tena juu ya ahadi za Mungu.
Hallelujah. So when you went through disappointment,
Haleluya. Ili unapopitia kuumia
or we went through a loss, any challenge in life,
au unapopitia kupoteza
Just go and refer the word of God.
Ya kwamba
Refer the word of God.
unaenda kwenye neno la Mungu.
Hallelujah. To get the comfort, the true comfort.
Haleluya. Utapata faraja ya kweli
When you are going through this challenge or loss,
unapopitia changamoto au kupoteza.
the word of God, make it number one.
Neno la Mungu lifanye kuwa namba moja.
Maybe you may call your friends.
Unaweza ukampigia simu rafiki yako, unaweza ukampigia mumeo au mkeo, unaweza ukampigia baba au mama,
You may call your husband, wife. You may call your father or mother. You may call your aunt or uncle
unaweza ukampigia mjomba au shangazi ili akusaidie na kukupa ushauri,
to help you, to give you an advice. But the word of God, make it number one.
lakini neno la Mungu lifanye kuwa namba moja.
Hallelujah. Also, we can see the example of Job.
Haleluya. Unaweza pia ukaona mfano wa Ayubu,
Job chapter 1,
Ayubu sura ya kwanza
verse 20 up to 22. I'll not read.
mstari wa 20 mpaka 22.
It's talking about Job
Inazungumzia kuhusiana na Ayubu na matatizo aliyopata ambayo aliyapata.
and the calamities that he faced. He lost everything, but he remained strong.
Alipoteza kila kitu, lakini bado alibaki thabiti.
Even if the wife,
Hata kama mke wake, marafiki zake
the friends were telling him to betray God,
walikuwa wanamwambia amgeuke Mungu, lakini akakataa.
but he refused. He refused the advice.
Akakataa ushauri ule.
Keep trusting on God.
Endelea kumwamini Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He kept trusting on God through that challenges
Aliendelea kumwamini Mungu kupitia hata katikati ya yale changamoto, kupitia kupoteza.
and that loss. Hallelujah. So the word of God will give you peace in time of storm.
Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu litakupa amani katikati ya dhoruba.
Hallelujah. There's a storm in life.
Haleluya. Kuna dhoruba katika maisha, lakini kama unalo neno la Mungu
But if you have the word of God, you will know how to navigate from it.
utajua namna ya kuenenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Let us read from the book of John 14,
Tusome katika kitabu cha Yohana sura ya 14
verse 27.
mstari wa 27.
John 14, verse 27.
Yohana sura ya 14 mstari wa 27.
The Bible says, "Peace I leave with you, my peace I give you.
Biblia inasema,
I do not give you as the world gives. Do not let your heart be troubled and do not be afraid."
amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na hofu.
Hallelujah. So the peace of this world
Haleluya. Kwa hiyo amani ya ulimwengu huu ni amani ya muda mfupi, lakini amani kutoka kwa Mungu ni ya milele.
is just temporal. But peace from God is permanent. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Peace from God is permanent.
Amani kutoka kwa Mungu ni ya kudumu.
Point number 5,
Na pointi ya tano,
the Bible transforms our lives.
Biblia inabadilisha maisha yetu.
The Bible transforms our lives.
Biblia inabadilisha maisha yetu.
Hallelujah. So when you soak yourself
Haleluya. Kwa hiyo unapojiloweka katika neno la Mungu,
in the Word of God, actually your life will not be the same.
maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
You will be transformed from this level to the higher level.
Lazima utabadilishwa kutoka kiwango hiki kwenda kiwango kile.
Hallelujah. You remember the story of Apostle Paul?
Haleluya. Unakumbuka habari ya Mtume Paulo?
Apostle Paul, yes, he transformed. He was a murderer.
Alikuwa ni muuaji, alikuwa akiua Wakristo,
He was a killing Christian. He just received a letter from a leader
na alikuwa amepokea tu waraka kutoka kwa kiongozi wake, na alikuwa njiani kuelekea Dameski
on his way to Damascus so that he can persecute Christians.
ili aende akawatese Wakristo,
But Jesus interrupted that journey.
lakini Yesu akakatiza hiyo safari
And he was transformed completely.
na akabadilishwa moja kwa moja,
He became the greatest apostle of God.
akawa mmojawapo ya mitume wakuu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So this world
Kwa hiyo huu ulimwengu umejaa vitu hasi,
is full of negativity. It's full of bad issues.
umejaa vitu vibaya kwenye mitandao ya kijamii, katika televisheni au katika redio, utasikia vitu vibaya vinatokea katika nchi za jirani, katika nchi zetu, katika nchi yetu wenyewe.
In the social media, in the television or radios, you will hear bad things happening in the neighboring country, in our own country. But if you have the word of God,
Lakini kama unalo neno la Mungu, Hautajisikia vibaya.
you will Bad. You just pray for those people who are going through that challenges, because you have been transformed.
Utawaombea hawa watu ambao wanapitia hizo changamoto, kwa sababu utabadilishwa.
You will not cry like them.
Hautalia kama wao.
If maybe the issues are difficult here in Tanzania,
Hata kama mambo ni magumu hapa Tanzania,
if the economic situation is not good,
kama hali ya uchumi si nzuri, hautalia kama watu wengine jinsi ambavyo wanalia.
you will not cry like others the way they are crying. Hallelujah.
Haleluya!
Because you know where to run to.
Kwa sababu unajua wapi pa kukimbilia, kwa sababu umebadilishwa.
Because you have been transformed. Your mindset is not the same.
Mtazamo wako hauko vile vile kama zamani.
Hallelujah. When you go through some challenges in your life,
Haleluya! Unapopitia changamoto fulani katika maisha au kupoteza au kitu kibaya, mwitikio wako
or a loss, anything bad, your reaction will not be like the outside world, the way they are reacting.
hautaitikia hiyo hali kama watu wa duniani wanavyoitikia,
Because you have been transformed.
kwa sababu utakuwa umebadilishwa.
Your thoughts have been renewed.
Mawazo yako yanafanywa upya,
Your character has been shaped.
tabia yako inatengenezwa.
Hallelujah. And you are living righteously before God.
Haleluya! Na unaishi au kutembea katika haki mbele za Mungu.
Hallelujah. And the last point,
Haleluya! Na pointi ya mwisho,
the Bible prepares us for eternal life.
Biblia inatuandaa na maisha ya milele.
The Bible prepares us for eternal life.
Biblia inatuandaa na maisha ya milele.
The Bible prepares us for eternal life.
Biblia inatuandaa na maisha ya milele.
When I'm talking about eternal life,
Ninapozungumzia maisha ya milele,
I don't mean only after this life.
simaanishi tu baada ya maisha haya, hata katika maisha haya na maisha yajayo.
Even in this life and the coming life is eternal. Hallelujah.
Haleluya, ni ya milele.
Hallelujah. Because in this series,
Kwa sababu katika mfululizo huu wa somo tunazungumzia kuhusiana na neno la Mungu, neno la Mungu
we are talking about the Word of God. The Word of God inspired to His people.
ambalo lilivuviwa kwa watu wake, wakaliandika, wakaliunganisha katika Kiebrania, wengine baadhi ya watu wakalitafsiri kwenda kwenye Kiyunani, kwenda kwenye Kilatini, mpaka kwenda kwenye Kiingereza.
They wrote it down. They compiled it in Hebrew. Some people translated it to Greek or to Latin, to English. And here today, we can read the Bible with different versions.
Na leo sasa tunaweza kusoma Biblia katika tafsiri mbalimbali.
Even in Kiswahili have different versions.
Hata Kiswahili kina tafsiri mbalimbali.
Hallelujah.
Haleluya.
But let us see some people.
Na tuangalie baadhi ya watu.
Some people, I just give you an example of two people.
Nitawapa tu mfano wa watu wawili.
John Wycliffe.
John Wycliffe
John Wycliffe, he was some of the people translated the Bible
ni mmojawapo ya watu ambao walitafsiri Biblia kwenda kwenye Kiingereza.
to English. Hallelujah.
Haleluya.
This man faced intense opposition.
Huyu mtu alikutana na upingamizi mkubwa sana, upinzani.
Hallelujah.
Haleluya.
He found the biggest people are blocking him from writing.
Watu walikuwa wakimzuia asitafsiri,
But he did it.
lakini alifanya hivyo.
That's why today we have this Bible we are reading.
Na ndio maana leo tunayo Biblia tunayoisoma.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The second one is Tyndale.
Haleluya. Na mtu wa pili ni Tyndale.
Tyndale. Oxford graduate.
Alikuwa ni mhitimu wa chuo cha Oxford.
Translated the Bible, making sure that many people are reading it.
Alitafsiri Biblia ili kuhakikisha watu wengi zaidi wanaisoma.
He was facing the opposition from the religious leader, some of the Christian leader, that the Bible is only for leaders.
Alipata pia upingamizi kutoka kwa viongozi wa kidini. Baadhi walikuwa ni viongozi wa Kikristo ambao walikuwa wanasema Biblia ni kwa ajili ya viongozi tu.
But he said the Bible, people will read it. Everyone was supposed to read the Bible.
Lakini yeye akasema kila mtu anapaswa kusoma Biblia.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
King Henry decided to kill him.
Mfalme Henry akaamua kumuua, akamchoma
They burnt him. They burnt him alive
moto huku akiwa hai,
because he was busy making sure that people read the Bible.
kwa sababu alikuwa yuko busy anahakikisha watu wanasoma Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And some of these people who were busy translating the Bible,
Haleluya. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya kutafsiri Biblia, baadhi yao walikufa baada ya miongo kadhaa.
some of them died after a few decades.
Those leaders, government leaders and religious leaders,
Wale viongozi wa kiserikali na wa kidini wakaenda
they went, they dig up the remains of the body
wakafukua makaburi ya watu hao waliokufa
and burn the bones.
na kuchoma mifupa yao.
You see how people are very busy,
Unaona jinsi ambavyo watu wako bize, yani wanapitiliza.
too extreme. This one is very busy. Make sure that the word of God is spread to the world.
Mmoja anahakikisha neno la Mungu linaufikia ulimwengu wote,
The other one is very busy making sure that nobody is reading the Bible.
na mwingine yuko bize akihakikisha hakuna mtu anasoma Biblia,
Only the kings maybe and the religious and the leaders, bishop and yeah,
ya kwamba wao ambao wanaruhusiwa kusoma Biblia wawe ni wafalme, maaskofu na viongozi wa kidini na watu wachache.
a few people. But today we have the Bible.
Lakini leo tunayo Biblia.
So don't take it lightly.
Kwa hiyo usichukulie pasipo uzito.
Many people have died.
Watu wengi wamekufa, watu wengi damu zao zimeachiliwa
Many people have shed the blood for you today to have the Bible you are carrying.
ili wewe upate Biblia hiyo unayoibeba.
So make sure that also you have your hard copy.
Kwa hiyo hakikisha pia una Biblia yako ya karatasi kama ya mchungaji hapo.
The hard copy like mine. Hallelujah. Because you don't know what will happen
Haleluya. Kwa sababu hujui nini kitatokea katika ulimwengu huu wa teknolojia.
in this world of technology. Some people, they may go and change it.
Watu wengine wanaweza wakaenda wakabadilisha.
Hallelujah. So make sure that you have copies of the Bible.
Haleluya. Kwa hakikisha una Biblia yako ya karatasi.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Matthew chapter 24,
Katika kitabu cha Mathayo sura 24
verse 35.
mstari wa 35,
Yeah. Matthew 24:35.
Mathayo sura 24 mstari wa 35,
The Bible says,
Biblia inasema,
heaven and earth will pass away, but my words will never pass away.
mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I've just mentioned some few people
Nimetaja watu wachache ambao walikutana na upinzani,
who face opposition. John Wycliffe and Tyndale.
Tyndale pamoja na John Wycliffe
There is another one, people like Calvin,
na watu wengine kama Calvin, watu kama Wesley, watu kama Martin Luther walikutana na changamoto nyingi, wakatishiwa uhai wao.
people like Wesley, Martin Luther. They faced a lot of challenges, death threats. Hallelujah. But today we have the Bible.
Haleluya. Lakini leo tunayo Biblia,
And this Bible remains the best-selling book in the world.
na hii Biblia mpaka sasa bado ni kitabu ambacho kina mauzo bora kuliko vyote
The best-selling book worldwide.
katika dunia nzima. Ndio kitabu chenye mauzo makubwa zaidi,
The most read book in the world.
kitabu ambacho kimesomwa zaidi ni Biblia, neno la Mungu.
The Word of God. Hallelujah.
Haleluya.
So, also, when you are buying the Bible, beware. When you are buying the Bible,
Wakati unanunua Biblia yako
it's better to be aware.
lazima uwe na uelewa.
There are other books, there are other Bible which has more than 66 books.
Kuna baadhi ya Biblia zina vitabu zaidi ya 66.
We call it the Apocrypha books.
Vinaitwa vitabu vya Apokrifa.
Apocrypha, yes. These books, some people tried
Apokrifa. Hivi vitabu baadhi ya watu walijaribu
to force to be part of the Bible.
kulazimisha kuwa sehemu ya Biblia,
But the church fathers,
lakini mababa wa Biblia wa kanisa wakasema
they said that only people who were with Jesus, or they have a close relationship
watu pekee ambao walikuwa na Yesu au walikuwa na mahusiano ya karibu na wanafunzi wa Yesu,
with the disciple of Christ, their books will only be part of the Bible.
hao tu ndio vitabu vyao vitakuwa sehemu ya Biblia,
But because some of the books were teaching about witchcraft,
kwa sababu baadhi ya vitabu vilikuwa vinafundisha kuhusiana na uchawi.
some of the books were some stories which did not help you.
Baadhi ya vitabu ni kuhusiana na habari ambazo hazitakusaidia.
Some of the books were teaching about drinking alcohol.
Vitabu vingine vilikuwa vinafundisha kuhusiana na pombe.
So these church fathers
Kwa hiyo hawa mababa wa kanisa
decided to remove it.
wakaamua kuvitoa
We stayed with 66 books.
na kubaki na vitabu 66.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So by reading the Bible,
Kwa hiyo kwa kusoma Biblia
we learn how to live with heaven perspective.
utaweza kujifunza kuishi na mtazamo Haleluya.
Hallelujah. When you read the Bible, you will focus on God's kingdom.
Ukisoma Biblia utaweka mkazo kwenye masuala ya ufalme wa Mungu.
The God's kingdom.
Ufalme wa Mungu,
Today's kingdom here
ufalme wa sasa na baada ya ulimwengu huu.
and after this life. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
So make sure that your life is built on strong foundation.
Kwa hiyo hakikisha kwamba maisha yako yanajengwa katika msingi imara.
The strong foundation is the word of God.
Msingi imara ni neno la Mungu.
When strong waves came,
Upepo mkali unapokuja,
when storm of life come to you,
dhoruba za maisha zikija kwako,
when persecution come to you, you'll be able to stand strong.
mateso yakija kwako, utaweza kusimama imara, hautatikiswa.
That will not be able to be shaken. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. By reading the word of God, by studying the word of God, by putting it into action, what you read in the word of God.
Kwa kusoma neno la Mungu, kwa kujifunza neno la Mungu, kwa kuliweka katika vitendo baada ya kusoma neno la Mungu.
You can take this example from Matthew 7,
Unaweza ukachukua mfano huu katika Mathayo sura ya 7
verse 24 to 27.
mstari wa 24 mpaka 27.
It's talking about the house built on God's word stood firm.
Inazungumzia juu ya nyumba iliyojengwa katika mwamba imara ilibaki thabiti.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So those who live by the way, the Bible,
Wale ambao watasoma neno la Mungu watabaki thabiti wanapokutana na dhoruba za maisha.
will stand strong when facing the storm of life. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So make sure that you have your Bible.
Kwa hiyo hakikisha unayo Biblia yako, hakikisha unasoma Biblia yako.
Make sure that you are reading your Bible. In my conclusion,
Na ni kwa kuhitimisha, katika kuhitimisha,
that the treasure God's word more than wealth. Treasure God's word more than anything.
weka neno la Mungu kama hazina kuliko kitu kingine chochote,
More than material success.
Zaidi ya mafanikio ya vitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Find joy in the scripture.
Tafuta furaha katika maandiko.
When you are reading the Bible, don't make it like a duty.
Unaposoma neno la Mungu usifanye kama ni wajibu,
Something which is, you do it but you are not feeling good.
yaani kitu unafanya lakini hujisikii vizuri hata kukifanya.
Hallelujah. Make sure that you delight it
Haleluya. Hakikisha unafurahia jinsi ambavyo unakila asali.
the way you are eating honey. Read the Bible, feel good about it, the way you feel good when you take honey.
Ukisoma Biblia jisikie vizuri ukifanya hivyo, kama ambavyo unajisikia vizuri ukila asali.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. In Psalm 19, verse 10,
Katika Zaburi sura ya 19 mstari wa 10, neno ambalo tumesoma inahusiana na habari ya dhahabu na asali.
the what we read, the verse talking about gold and honey. This verse is challenging Christian
Huu mstari unawapa Wakristo changamoto ili kulithamini neno la Mungu juu ya utajiri
to treasure God's words above material wealth and find joy in his teaching.
na kupata furaha katika mafunzo yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Find joy in the teaching of the, find joy in the Bible.
Pata furaha yako katika Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
The way you find joy while taking something you like.
Kama ambavyo unajisikia furaha ukiwa unafanya kitu unachokipenda,
Maybe you delight taking chips cook,
pengine unafurahia kula chips kuku au soda, chochote tu,
other soda, anything else. But the delight you take, the delight you enjoy from taking that by eating that food,
hiyo furaha unayoipata kwa kula hivyo vitu,
the same to the Bible.
pia hivyo hivyo katika Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't read the Bible when your face is frown.
Usisome Biblia huku umenuna.
Hallelujah. Be happy.
Haleluya. Furahi.
I don't think when you are taking maybe chips cook with soda,
Sidhani kama ukiwa unakula chips kuku na soda
your face is frown,
huwa unakula huku umenuna au unaonekana mtu ambaye una huzuni,
or you look sad, but you look happy
lakini unakuwa ni mtu mwenye furaha unapokuwa unakula vitu vizuri.
when you are taking good things. The same reading the Bible.
Vivyo hivyo unaposoma neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the another verse.
Tusome katika mstari mwingine,
Verse Proverbs 30, verse 5.
Mithali sura ya 30 mstari wa 5.
Proverbs 30, verse 5.
Mithali sura ya 30 mstari wa 5.
Every word of God is flawless. He is a shield to those who take refuge in him.
Hallelujah. So take delight in the word of God.
Haleluya! Kwa hiyo pata furaha yako kwenye neno la Mungu.
Hallelujah. Because the word of God will nourish your life.
Haleluya! Kwa sababu neno la Mungu litayapa maisha yako afya.
The word of God will heal you from sickness, from some troubles, from all kind of troubles.
Neno la Mungu litakuponya kutoka katika magonjwa, kutoka kwenye vitu mbalimbali vya shida, kutoka kwenye shida mbalimbali.
Hallelujah. Take the word of God
Haleluya! Chukua neno la Mungu
more than gold.
zaidi ya Mungu, zaidi ya dhahabu.
The value in the word of God.
Kama
The value in the word of God.
thamani iliyoko katika
The word of God will comfort you in trials.
jinsi ambavyo neno la Mungu litakufariji katika majaribu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So the same to this word of God.
Vivyo hivyo katika neno hili la Mungu,
The word of God also is inviting us
neno la Mungu pia linatukaribisha
for those who are not yet accepted Christ
kwa wale ambao bado hawajampokea Yesu
as Lord and Savior of your life.
kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
This is the right time.
Huu ndio wakati sahihi, huu ndio wakati sahihi kusema Yesu, niko nakuja mbele zako, nataka kukupokea kama Bwana, kama Mwokozi na Bwana,
This is the right time to say, Jesus, I come to you. I want to accept you as my Savior, as my Lord, so that I can be delight in you, so that I can take maximum satisfaction in you.
ili nifurahi katika wewe, ili nikapate utoshelevu wa hali ya juu kutoka kwako.
By reading the Word of God,
Na kwa kupitia kusoma neno la Mungu
you have something valuable than material wealth.
una kitu cha thamani zaidi ya utajiri wa vitu.
You have something sweeter
Kuna kitu kitamu zaidi
than any food you can mention.
ya chakula chochote kile unachoweza kutaja.
Hallelujah.
Haleluya!
So I invite you, if you are not born, you are not yet born again, this is the right time to say, Lord, I surrender to you.
Kwa hiyo ninakukaribisha kama bado haujaokoka, huu ndio wakati sahihi wa kusema Bwana, ninajisalimisha.
Lord, I surrender to you.
Bwana, ninajisalimisha.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu, yuko hapa, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukukubali jinsi ulivyo.
He is here. He is ready to help you. He is ready to accept you the way you are. So come as you are.
Njoo hivyo hivyo ulivyo,
Don't say that I'm going to do this or that,
usiseme nitafanya hili au lile, au inabidi niwe nimekamilisha.
or I have to achieve this.